Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
YouTube channel yetu. I hope uko poa na mambo yanakwenda barabara kabisa. Leo nimekuletea moja ya story ambazo zina trend sana kwenye social media mbalimbali, lakini pia zimepatwa kuongelewa zaidi kwenye peji mbalimbali za Instagram. Ni habari kuhusu Harmonize, achilia mbali na kufungiwa ama kufutwa kwa nyimbo yake ya Uno kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia maneno ambayo watu walikuwa wanaongea haswa fans kutoka Kenya ya kwamba eti ile beat la nyimbo ya Uno ameliiba ama amelichukua kutoka kwenye nyimbo fulani hivi ambayo alifanya King Kaka, ni msanii kutokea huko nchini Kenya. Yes, ni Kenya 254. Lakini nao sasa Harmonize amerudi kivingine kabisa, amerudi na very hit song, amerudi na mziki mzuri, amefanya nyimbo na amedondosha nyimbo ni muda mchache tu ambao umepita. Lakini ni kama kawaida jamani, tunavyojua wanazengo, fans na haters, watu hawakosi la kusema, hawakosi neno. Watu wamesema, kila mtu amesema lake, kila mtu amezungumzia lake, kila mtu amezungumzia kitu ambacho amekiona kwenye nyimbo, kila mtu amesema kitu ambacho amekiona kwa Harmonize kurudi tena sasa hivi kivingine kabisa. Lakini kitu tu cha kushangaza ni kwamba eti watu wanasema ya kwamba inasadikika ya kwamba inawezekana ya kwamba hii nyimbo pia inaweza ikafungiwa ama inaweza ikafutwa kwenye mtandao wa YouTube. Why? Kwa sababu ni content kwanza, ile jina la wimbo linashahabiana sana na nyimbo ambayo imeshawahi kufanywa na masedi fulani hivi na kundi fulani hivi kutokea huko pande za 254. Hapa nazungumzia Kenya. Nyimbo bwana inakwenda kwa jina la Kushoto Kulia. Ni Kushoto Kulia ndio nyimbo ambayo ameintroduce Harmonize humo ndani, ameongea mambo mengi sana, design kama ameongea situation ambayo sasa hivi ipo, lakini pia ameshukuru, ametoa shout za kutosha kwa Diamond kwamba yeye ndiye amemshika mkono na vitu vingine kama hivyo. Alafu design kama kuna haters kawachimbia chini kwa chini, yani haya ni madongo ya juu kwa juu. Waswahili wenyewe wanakuambia design kama amebadilisha gia hewani. Yes, ni kama madongo fulani hivi kwenye nyimbo, ukisikiliza vizuri toka mwanzo mpaka mwisho ni nyimbo fulani hivi tamu, lakini ndani yake imebeba ujumbe mkubwa sana kuhusu yeye na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, lakini pia kuonyesha kwamba ni kiroho safi sana. Ametaja watu ambao wamemsupport na kumtaja pia Diamond ambaye wanazengo wengi sana ilikuwa imesadikika ya kwamba watu pia wengi sana wanasema kwamba wawili hawa hawako poa hata kidogo. Lakini this time from kwenye hii nyimbo ameongea mambo mengi sana, ameimba mambo mengi sana, lyrics za kutosha, lyrics zimeshiba na ameongea vitu vingi sana sana sana, lakini all in all ni kushoto kulia tu. Kuna baadhi ya watu na baadhi ya page, baadhi ya media zinasema ya kwamba inawezekana kwamba hii nyimbo pia isivume sana ama isifike mbali. Hii ni kutokana na kufanana kwa jina kwa nyimbo yake Kushoto Kulia na ile nyimbo ambayo ilishawahi kufanywa na kundi fulani hivi la muziki ambalo linajulikana kwa jina la P Unit. Kama tu umesahau the context ya ile nyimbo ambayo imefanywa na P Unit, ilikuwa ni hivyo: kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Yes, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ina trend na kufanyika. Lakini this time around amekuja na Harmonize na yeye amekuja na kushoto kulia yake, japokuwa imeenda na mienendo tofauti, lakini jina ni lile lile. So watu wanajaji na watu wanahoji na kuwaje Harmonize umetoka tu kufungiwa juzi juzi hapo ya kwamba umechukua beat na vitu vingine kama hivyo, then leo unakuja na nyimbo ya jina, unakuja na nyimbo ambayo imebeba jina ambalo limeshawahi kutumika. Lakini cha ajabu ni kule kule 254, yes, ni kule kule Kenya ndo ambako unakuwa unachukulia madini ama ni vipi? So haters na lovers wanazengo wengi sana, watu wanahoji, wanajaji what's happening, what's up, nini ambacho kitaendelea. Lakini kwa upande mwingine tu labda nikwambie ya kwamba Harmonize kwa sasa hivi anaendelea kufanya, yuko chini ya lebo yake mwenyewe ya Konde Gang, lakini mpaka sasa hivi hakuna msanii yeyote yule ambaye ametangazwa kusainiwa chini ya group hilo ama ya gang hiyo, lakini pia hakuna nyimbo ya msanii yoyote ile ambayo imeshaanza kutoka. So watu wanaendelea kuhoji na kuaje.
Ameanzisha grupu alafu design kama wasanii hatujaona wakitoa kazi zao chini ya gang yako na vitu vingine kama hivyo, lakini Harmonize mpaka sasa hivi hajasema lolote kuhusiana na hilo. Lakini this time around Harmonize ameonekana kwamba huu mwaka kabla ya kuisha anaweza akaendelea kufanya miujiza mengi sana, kwa sababu anaambia fans zake, jamani, hebu tulizeni moli, tulizeni mzuka, alafu design kama vitu vitamu vinaendelea kuja, vitu vitamu bado vinapikwa jikoni. Yes, ni vitu vitamu, ni mziki mtamu ndio ambao tunaozungumzia hapa. Apart of that, Harmonize pia tunakumbuka alishakuwa nominated kwenye moja ya tuzo kubwa sana barani Afrika, lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri hakuweza kunyakua ushindi. Lakini tunajua ukiwa nominated ni sawa sawa tu ni kwamba umeshinda, kwa sababu ni wasanii wengi sana barani Afrika, lakini yeye kuwa mmoja kati ya nominated ni kwetu sisi ni ushindi tayari. Apart of that, kwa sasa hivi Harmonize anaendelea kufanya mziki na nyimbo inaendelea kutrend, na hapa ninapoongea na wewe sasa hivi nyimbo hiyo imeshika namba 5. Ni namba 5 on trending kwenye YouTube channel. So ni nyimbo ambayo mpaka sasa hivi ina viewers wengi sana, na nyimbo ambayo ipo on the top kabisa, ni nyimbo ambayo inafuatiliwa na watu wengi wengi sana. Na ndani ya nyimbo Harmonize kaongea mambo mengi sana, design kama amewachimba watu bwana, kama mtu mpaka leo namchukia Harmonize basi I say tafuta tu Big G ujinyonge, kwa sababu Harmonize amesema kwamba wewe kama unamchukia ni kazi bure, yeye anaendelea ku make money, anatafuta money na vitu vingine kama hivyo. Yes, lakini pia kwenye muziki, kwenye hiyo nyimbo amezungumzia kwamba yeye ni mtu fulani hivi kama matanuzi fulani hivi amazing, kwa sababu anakwambia kwamba anatafuta money alafu anazitumia. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda kama kawaida. Lakini this time around pia kuna watu wameongea mambo mengi sana kuhusiana na ngoma ambazo zimefungiwa, kutoa tena ngoma nyingine. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wamehoji vipi kuhusiana na ule mgahawa. Ni ule mgahawa ambao Harmonize mwenyewe Konde Boy aliongea sana kuhusiana na ule mgahawa, na akasema ya kwamba ni mgahawa ambao utakuwa unatoa chakula bure kabisa. Ni mgahawa huu ambao yeye mwenyewe ameuanzisha kama kutoa shukrani. Wazungu wanakuambia Thanksgiving, anaambia akiwa anawapa Watanzania shukrani na watu ambao wanasupport kazi yake na vitu vingine kama hivyo. So alisema kwamba huu mgahawa bwana hautauza chakula, ni mgahawa fulani hivyo ambao unatembea hapo kwenye kigari. So siku yoyote ile unaweza ukatimba mtaani kwako na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa sasa hivi hakuna update zozote kuhusiana na huo mgahawa. Tunakumbuka bwana ulizinduliwa hivi juzi kati tu, lakini this time around hakuna kitu chochote kile ambacho kinaendelea, hakuna mgahawa, hakuna nini, hakuna nini. So watu wanaongea sana kwenye page mbalimbali za Instagram, kila mtu anahoji inakuwaje, mbona habari za mgahawa tena hatuzisikii? Na hii tu ni mara baada ya huo mgahawa kufunguliwa ama kuzinduliwa. So watu walikuwa wanafikiri kwamba eti inawezekana hizo movement zikaanza leo tukasikia mgahawa uko Tandale, kesho uko Tandika na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu yeye alisema huu ni mgahawa kwa watu wa chini kabisa, ni mgahawa kwa Watanzania ambao wana kipato cha chini na wenyewe wakapate kufurahia maisha, wakapate kuenjoy. So Konde naye ameamua kushare moja ya utajiri wake, moja ya hela zake, naye siku moja moja watu ambao wanakula mlo mmoja wapate kula milo mitatu kwa siku. Hivyo ndivyo ambavyo alisema, lakini this time around no, hakuna mgahawa, hakuna kitu chochote. So watu wanahoji sana, kila mtu anasema lake, watu wengine kama hivyo. Story nyingine pia ambayo inaendelea ku make headline sana na kuendelea kutrend kuhusiana na Harmonize ni kuhusiana na video yake ya Uno, yes, ambayo imekwisha kufungiwa, I mean imekwisha kutolewa kwenye YouTube channel, na pia mshtaki wake yule ni mwanamuziki ama ni producer kutokea Kenya. Yeye ameambia bwana Harmonize anampa siku 3 tu, 3 days only, afanyeje, aite waandishi wa habari alafu aombe msamaha kwa kitendo alichokifanya cha kuiba beat na vitu vingine kama hivyo. Lakini Harmonize kama Harmonize mpaka sasa hivi hajaongea kitu chochote, bado hajafanya exclusive interview na media yoyote na wala hajajibu mashambulizi yoyote, ila tu management ya Harmonize imeongea na kusema kwamba hilo swala sasa hivi bado liko chini ya sheria. Yes, moja kati ya manager ambao na manage Harmonize amesema kwamba kwa sasa hivi wanasheria wao ndio ambaye anafuatilia hilo swala na hati miliki zote na kila kitu, na pia lile swala la kwamba nyimbo imefutwa YouTube. Hii ni kutokana na hayo malalamiko, so lazima YouTube kama YouTube ifute hiyo nyimbo ili hayo mambo yaweke sawa, alafu soon tu vitu vikiwa poa, basi mziki mzuri tutaendelea kupata na Uno itaendelea kupatikana ndani ya YouTube channel. All in all, hivyo ndio hizo ni stories ambazo zinaendelea kutrend kwa sasa na ambazo zimeendelea ku make headline kuhusiana na Harmonize na kuhusiana na nyimbo yake mpya, and those things ni vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa kwenye social media mbalimbali. Yes, ni hapa hapa ndiko ambako unaweza kupata update mbalimbali kutoka kuhusiana na msanii ambaye unampenda, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye social media mbalimbali. Ni hapa ndiko ambako utapata udadavuzi